Mtazamaji wa Mwangaza TV, karibu sana kwenye kipindi cha Upishi Bora. Tunasema in East Africa it's only Upishi Bora. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. And my beautiful name is Maureen Wanjiru. Ni mwami sana, mmekuwa aje? I'm back again, ama we are back again at Overstone Park Hotel. Hii ndiyo hotel ambayo sasa inasema kwa sasa, as you can see, it's so big ama ni spacious hata zaidi. Behind me kuna swimming pool, kuna swimming pool ya watoto na watu wakubwa, na hapo nyuma zaidi you can see kuna garden pale ambapo unaweza pumzika wakati unakula tu food yako ama una take a drink. And wako na hadi ama chini yangu kuna gym and they have a lot na hadi conference room. And tujue more about Overstone Park Hotel, kwanza tuanze mapishi and then we'll know more about Overstone Park Hotel. Let's get into the kitchen. Karibuni sana. My beautiful name is Maureen Wanjiru na tuko Overstone Park Hotel and this is one of their kitchen. Na siyuko peke yangu kwa maana mlisema ya kwamba mnataka kujua how to cook spaghetti bolognese, and Overstone Park Hotel they will do it for us. Venye tu huwa wanaifanya ndivyo tu wataifanya. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa John Gaba, one of the chef Overstone Park Hotel. Yeah.
So unaweza tuambia kwa nini ufanye kazi Overstone Park Hotel? What do you love about Overstone Park Hotel?
Okay. Motivation. I love the way they usually prepare their meal. Napenda kufanya kazi na my fellow colleague. I love the director mwenyewe bado nampenda mwenyewe and I know I love my career.
Okay.
Yeah.
So unaweza tuambia siku ya leo mnataka kutuandalia nini?
Okay, leo tunatengeneza spaghetti bolognese. Yeah.
So take us through the ingredients.
Okay, ingredients tuko na courgette, tuko na carrots, tuko na onions. Hapa tuko na breaded garlic, tuko na short, tuko na corn oil, mafuta tu ya kawaida, tuko na dania, tuko na tomato puree ama breaded tomato. Yeah.
Okay.
Na tuko na minced meat na tuko na spaghetti. Yeah.
So kuna mwingine pale anauliza hizi nazo ni za nini?
Hizi just a garnish. Hizi ni garnish, yeah.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
So unataka tuanzie wapi?
Okay. Kwanza tunaanza na spaghetti. As the spaghetti boil, we are going to prepare our minced meat.
Okay.
Yeah.
Sawa. So tunaweza anza?
Na spaghetti.
Okay.
Okay.
Alright. So mtazamaji, umesikia kwamba anaitwa Chef Jonte na tunatengeneza spaghetti bolognese. This is the place to be. Saizi watoto wamefunga shule, kuna wenye walimaliza class 8, kuna wenye bado wanaendelea na hii exam ya KCSE. So wanapomaliza walete tu place kama hii wa relax, na kama uko place mbali you don't have to worry ati utarudi aje, wako na accommodation. This is the best hotel in town. Sasa hii ndio kusema saa hizi, so mnastahili call that number Overstone Park Hotel na utasaidiwa hata zaidi, uulize maswali yote ambayo unataka. And the good thing about Overstone Park Hotel, it's about Overstone Park Hotel, iko na mambo mingi hata zaidi, na chakula chao ni mzuri ama chakula yao ni mzuri hata zaidi. Alright, so wakati una prepare spaghetti, what is the secret of preparing it?
Okay.
Ndio sasa unajua kuna wenye waki prepare, you will be like this is ugali, this is almost to be like I don't know.
Yeah.
Yani inashikana ile kabisa.
Very simple. Yeah, it is very simple. Unangojea maji na boil tu kiasi kidogo and then sasa unaweka spaghetti zako. Unaweza ikiwa juu it's just an Italian dish, spaghetti bolognese, not African dishes.
Yeah.
So unangojea maji na boil kidogo and then unaweka spaghetti zako.
8 to 10 minutes to be ready.
Itakuwa ready.
Yeah.
So hapo hakuna kitu kingine umeweka tu, ni maji tu, no salt, no nothing.
Ni maji tu ina, yeah, salt itakuwa tu kwa our minced meat.
Oh, minced meat.
Yeah, you are going to season our minced meat.
Okay. All right.
Yeah.
So you will tell us when you are ready, maybe to put the spaghetti. And I don't know why do you think like most of the watoto wengi wanapenda hizi vitu? Like tu, anapenda tu, I guess the way it is. Unajua sasa ikipikwa haitakuwa hivi, itakuwa na yes.
Itakuwa very soft.
Like why do you think they love that?
Ah, okay. Wanapenda kwa maana unajua, well, they are not struggling to take this meal. It's very soft, iko light, haina mifupa. Sasa ndio maana watoto wanaipenda sana na tena inakuanga very sweet. Very very sweet.
Okay, me I think wanaipenda because unajua wakati unakula spaghetti there is that ka fun thing of kukula.
Aha. Na bado iko na hiyo fun. Yeah. Yeah.
Oh, nice thing. So mtazamaji, try this new dish. Saizi watoto wamefunga shule, surprise them. Onyesha kwamba unawapenda hata zaidi. Hata unaweza waleta hapa Overstone Park Hotel, si kukula tu home. Wa try this dish ya spaghetti bolognese. Na origin yake ni from Italy.
Bolognese. Italy, yeah.
Italy, oh Italy.
Italian dish.
Oh yeah.
Yeah.
All right.
Okay.
So you can tell us maybe is there a moment ushai enjoy about cooking you will never forget?
Okay. Sana sana unaona tu unapikia watu hujai meet na wao sana. Nimepikia watu wakubwa kama maselebu, nimepikia wakubwa sana. Wengine hata unaonanga kwa TV tena unakuja unawapikia tu chakula unasikia you are very comfortable. Na politics bado unawapikia unasikia uko sawa. I usually enjoy myself.
Okay.
Yeah, preparing it.
Najua kuna mtazamaji anasema huyu bado mdogo, yani ile experience si kubwa zaidi.
Eh?
Maybe unaweza tuambia experience yako like ni how long?
For now I have been 8 years.
8 years.
Yeah.
Don't judge a book by its cover.
Hmm? I have prepared for 8 years, yeah.
8 years. Where was I that time?
Hmm? 8 years. So ni kitu nimezoea.
Hata sijui.
Yeah.
All right.
Okay. So you are going to prepare our minced meat.
So,
Ile saa tutachangana na spaghetti zikikua.
okay.
Okay.
So hapo tu ni maji tu inachemka, bado tujaweka spaghetti.
Ni maji na spaghetti. Yeah, nimeweka kuna maji na spaghetti.
No spaghetti.
8 to 10 minutes itakuwa ready.
So kuna watu husema maybe ukitaka spaghetti zako zishikane kitu kama hiyo, you put a lot of water.
Yeah, na ugojee maji bado ikue moto kidogo. Isikue baridi. Juu ikianzana nayo itaanza kushikana sasa.
Okay.
Yeah.
All right.
Okay.
Mtazamaji, the aroma here, hey, imeanza tu mtazamaji. And we are preparing spaghetti bolognese hapa Overstone Park Hotel. This is the best hotel in town. Unastahili like you call that number and you come. And the good thing kuna games. Zile games wako nazo. Hata mimi sijai nilicheza the first time hapa Overstone Park Hotel. You can see those games. And pia wako na swimming pool. Na si swimming pool tu, ni safi. Yani hygiene iko top and kuna swimming pool ya adult, swimming pool ya watoto and activities ni mob za watu wakubwa, za watu wadogo. So you can come here with your family and mta have fun. Kama saizi watu wamefunga shule, bring your kids here, right? Alright. So nimemiss nini nikiongelesha mtazamaji? Unajua hata mimi tuna learn na yeye.
Yeah, sasa tumeanza na minced meat. Unaingojea kwanza inaiva iva.
Oh, usiweke anything.
Usiweke anything. Kwanza iive ive kidogo.
Oh. Oh, juu nyama inakuanga na maji yake still.
Yeah, iko na maji yake hata una steam.
Oh.
Una steam. Usiweke moto kubwa sana.
Yes, steam tu. Moto tu kidogo.
Kidogo.
Alright. And then you start. Ushaifika in a point in life you're like you don't want to do like what you do right now.
No, sijawahi.
Like hujai kuwa na changamoto you're like I don't want.
Maybe sasa ikue kumekuwa na maybe na disease kama COVID hivi. So nakuaga na kuna hiyo challenge, unaona customer they are not yet in your hotel. So unaona mko down, lakini sijawahi kuwa na changamoto yoyote. Yeah.
All right.
Yeah.
So you do this to other people. Si wewe tu unajiwekea hii course. Kuna wenye wana benefit.
Kuna niona benefit bado. Yeah.
Like you do this one to who? Mtazamaji, tuko karibu kujua kuitumia.
I have a family. I do it for my child and my wife.
Oh, nice, nice.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji, he is taken. Kwa hiyo wanatuma SMS hapo mnasema sijui forget about that.
And my family.
All right. And then tunaisteam tu kidogo na imeanza kuchange hadi color.
Imeanza kuchange pole pole tu.
All right, nice one. So mi husema watu wenye hupika like wakati like mtu amefanya hii course, like pengine ukienda home you are like no, The man of the house na sistahili kupika.
Yeah.
Mi hufikiria huwa hivyo, but nimeona it's totally different.
It's different. Even if it's my career, I usually to do it when I'm at work. But kama niko free, bado naweza tengeneza a very nice meal to my family. But not here. It's better to go the truth. Eh? Not here.
Ah, inakaa tu job.
Hii ni career lazima sasa we perform and perform it perfectly.
So wakati mmeenda shule na saizi wenye wako saizi, vitu zenye wanafunzwa na zenye ulifunzwa zime upgrade kidogo.
Okay. Yeah.
So you kama watu wenye mnapika, like how do you mnafanyanga aje ndio sasa mcatch up na hawa wenye wanaingia kwa industry? Unajua sasa competition lazima ikue kila mahali.
Yeah.
So how do you manage to do that?
But what I usually say, cooking is just an act. Huh? It's just an act. It's what you have in your mind. You are just your creativity. Yeah? Sha, what you usually do, kama mtu ametoka shule juzi amekuja na this idea, na wewe maybe ulikuwa umefanya this idea, unakaa mna combine, inatoa the best quality, inatoa mzuri zaidi, unampatia yako. Si ati wewe juu umekuwa yani umekuwa in industry for long, huwezi msikiza.
Unatosheleka tu, you are like mi ndio kusema.
Yeah, hapana. Lazima usikize.
Alright. Okay.
Yeah.
Oh, nice. And then our meat iko almost, sasa ndio tuanze kuweka the ingredients.
Iko almost. Yeah, tuanze kuishishon sasa. Vizuri. Tunaweza ka this is just a garlic.
This is garlic.
Yeah.
Oh, unai blend.
Yeah, bread inakuwaga mzuri.
So wakati una blend, what do you put? Unajua ina, hebu mtazamaji angalia, like sasa time nako tu kagi.
Una bread tu unaweka like tu kidogo juu ya mashini iweze, unaweka tu kidogo sana, yeah.
Unaweka tu maji kidogo. Oh, nice.
Yeah.
Inakaa vizuri sana. Mtazamaji, nishaanza kumeza tu mate huku, I'm like, you know me and meat. Alright. So you put garlic.
Then naongezea this a beef cube.
Oh, beef cube.
Hiyo ndio inafanyanga chakula inanukia vizuri.
So hii tu ni kuongeza ladha and the aroma.
Ladha na chumvi bado iko na chumvi ya na aroma sasa. Sasa tuwezi weka chumvi mingi kwa maana tumeweka hii sasa.
Okay.
Yeah, lakini naongezanga flavor sana. Yeah.
Oh, nice. Then so kama tungetumia maybe chicken, it will be
Punguze moto kidogo. Sasa lazima tungeweka beef kwa maana you are preparing beef. This is a minced meat na imetengenezwa na beef.
Oh. So chicken bolognese haiwezi mekiwa na anything else despite beef.
Unaweza improvise. Hata si lazima uweke beef, unaweza weka chumvi. Kwa nyumba si lazima u afford beef cube. Unaweza weka tu, weka kachumvi.
Oh.
Yeah.
So far tumeweka garlic na tumeweka beef cube.
Tumeweka beef cube, sasa tunaweka mafuta, then tuweke our onions.
Okay. Our onions. Oh.
Yeah.
Mtazamaji, I hope you can see venye tu ulikuwa wewe unapika, this one is totally different.
Sasa tunaweka kidogo.
Juu unajua kuna mwenye angeanza na mafuta.
Yeah.
And then hiyo pia inatuma like ianze ku,
Yeah, unasikia sasa ka flavor kameanza kutoka sasa.
yeah. Then you start. Yeah.
We have so many different method of cooking by the way, in fact.
Okay.
Yeah.
Wow. And then you put your onion.
You add your onions.
So hizi ni kaa onion ngapi? Oh, you won't put all of this.
Sitaweka, Naweka tu little.
Oh, okay. So kwa mwenye anatumia home maybe anaweza weka moja ama mbili.
Ina depend na the meal iko aje.
The size. Oh, the meal and
The minced meat inatosana aje. Kama hii tumeweka kama moja sasa.
Because our minced meat ni kiwango gani?
It's just 200 grams.
200 grams.
Yeah.
Okay. That's fine. Then from there, what will we put?
Our tomatoes, huh?
Tomatoes.
Yeah.
Hizi zenye ziko blended pia.
Yeah, tomato puree.
Oh.
Yeah.
Okay. And mtazamaji, ni vizuri tu niendelee kukumbusha, tunatengeneza spaghetti bolognese and tunatengenezea hapa Overstone Park Hotel. You should come here and taste food yao. It is very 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 cheap and najua like you are going to enjoy everything. And pia kuna games, kuna accommodation, kuna swimming pool, yani kuna a lot. And pia kuna gym by the way. Saizi unajua wakati pia watu wamefunga shule, they eat and eat and eat. So mtu anakuwa like, So you should come here and enjoy the gym. I hope you can see that wako na equipment kali kali za kufanya gym. Come here and enjoy. Like you won't Najua hamta disappoint that you will call that number and mkuje hapa Overstone Park Hotel. Saa hizi tumeweka tomato puree ama tomato zenye zimeblediwa. So kwa mwenye hana blender anaweza peel the onion.
Unaweza tumia grater.
Oh, ile grater ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Oh, okay.
Juu inatoanga sauce mzuri sana. Ndio maana we usually haina utapata nyanya sijui haijaiva, mapisi makubwa makubwa.
Oh, juu wakati una grate hiyo ngozi ndio inabaki mwilini.
Bado hiyo ngozi unaweza katakata tudogo tudogo na uweke na ikuwe perfect bado.
Oh, nice one.
Yeah.
So mtazamaji, umejua kama hauna blender, you can use the grater and everything itakuwa poa kabisa. And mtazamaji, naambiwa kwamba tuende mapumziko kidogo. Tuko hapa Overstone Park Hotel na tunatengeneza spaghetti bolognese. Chakula kama hii utatest wapi? Ni hapa tu Overstone Park Hotel. Tunarejea. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV, ni Upishi Bora hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV. And tunaendelea na mapishi yetu, tunatengeneza spaghetti bolognese na tunatengenezewa hapa Overstone Park Hotel. Ndio kusema saa hizi hoteli ambayo ukiangalia tu hivi, angalia tu hiyo garden, angalia kuna swimming pool, kuna bouncing castle. Saa hizi watoto wamefunga shule, you should come here with your family. Kuna accommodation, kuna place ya meeting and all of that. Na unajua tunaingia msimu wa wedding, unaweza come hapa, kuna unaweza tengenezewa reception mzuri hata zaidi, hata unaweza fanyia birthday party na baby shower, a lot and a lot. Na tunaendelea na mapishi yetu. Saa hizi tumefikisha wapi?
Okay, saa our Miss Mrs. Lady. Sasa ndio sasa tunataka tuongezee our condiments.
Hizo zingine the ingredients. Okay.
Yeah.
Tumezita?
Condiments. Cuttings tu.
Oh, okay. Hey, mtazamaji imenipita tu.
Yeah.
All right. So that is courgette.
Courgettes. A little courgette sio mingi, kidogo tu. Ya kufanya ikue colorful.
Kidogo tu. Hiyo ni pia ya kufanya color to color, inavutia.
Ikue very smart, yeah, ikue, yeah. Tuko na carrots.
Carrots.
Yeah.
Nice one. So hii ni kitu.
Naweka tu, Naweka tu kidogo tu.
Okay. Then from there you start.
Yeah.
Alright. So unaweza tuambia maybe is this something that you wanted to do wakati ulikuwa mdogo, or how did it go?
Yeah, it's my career. Naipenda sana. Hakuna kazi napenda kama hii. It's my favorite. Yeah, I do it through inside my heart. Yeah.
Alright.
Okay.
So hata saizi nikwambie kuna job kama hii, utasema tu unataka tu kupika, kupikia watu.
Nataka tu kupika. Yeah, nataka tu kupika.
Alright.
It's my passion.
Okay.
Yeah, I was not forced to do it by somebody.
Okay.
Yeah, it's inside my heart. Yeah.
So why did you decide, maybe hata sikuuliza, why did you decide kutupikia spaghetti bolognese?
Okay, kwa maana tumezoea kuwapikia African dishes.
Okay.
So I have, mjue tuko na another dish, another kind of meal. We have also Indian dishes. Sasa ndio maana tukaona to change Africa. Najua sasa kama even if wewe si Muafrika unaweza kuja hapa bado upate a very good meal for you. Yeah.
Na kitu mzuri hata nimejua na Overstone Park Hotel, like staff wako very friendly.
Wako very
Unajua ni venye tu haoni behind the scene. Nakwambia watu wamejaa huku nyuma wanaambia Jonte, "You can do this, you can do this." Hey, the support tu iko sawa.
We usually work as a team. Na ndio maana tunapendana sana. Ndio maana nimekuambia napendaga tu kufanya kazi na wafanyikazi wangu.
Alright.
Tunapendana sana. Yeah.
So tukiendelea na kupika na nini spaghetti zetu tulitoa mtazamaji sasa hizi. So wakati umetoa spaghetti zako kwa maji moto, what do you do so that isiendelee kuiva?
Okay. Oh, unaipoeza tu na maji baridi.
Oh, maji baridi.
Yeah. As you can see, sasa our spaghetti is ready. Unaona?
Okay.
You can see. Imeachana vizuri sana.
Imeachana tu vizuri. Oh, so unaiweka tu maji baridi ndio.
Yeah. Yeah.
Okay. So mtazamaji umejua hiyo. So there is a game we do play here. So kwanza
Yeah.
so this one you have to be very keen.
Okay.
Lazima uchoose a letter yenye unajua inaweza enda kwa gari, inaweza enda kwa food yoyote, anything.
Okay. Yeah.
So from A to Z, choose a letter.
From A to Z. As I choose B.
B.
Yeah.
Alright. Ni chaguo lako, sio langu.
Oh, yeah.
So tutaanza tu pole pole. Tell us Msichana ambaye anaanza na jina B. Jina ya msichana ambayo inaanza na B.
Bev.
Beth.
Yeah.
A boy?
Boy. Boniface.
Boniface.
Yeah.
Okay. So you can tell us food item yoyote hata kama ni meal, dish ama fruit or anything inaanza na B.
Tuko na beef.
Huyo ako sawa.
Eh? Tuko na beef.
Uko very sharp hadi kujibu.
Uh-huh.
Tell us maybe an item that you use in the kitchen. Inaweza kuwa ni hii kijiko, kuna unajua mnazipeana majina.
Yeah.
Maybe yenye inaanza na B.
Okay, butter knife. Yeah.
Mtazamaji.
Yeah.
A car that start with B.
Ka. Ka.
Car, gari. Hiyo hata kama sijui magari sana hiyo najua.
Yeah. Base.
Oh, yeah.
Yeah. Mm.
And a country.
Oh, Brody.
Sawa. Huyu ni kama tunampea saa answer zote ashapata.
Yeah. Eh? Eh?
And what is your favorite ama gari, your dream car?
My dream. Napendaga kuendesha Harrier.
Harrier.
Yeah. Mm.
Oh, okay.
Yeah.
Mtazamaji, sawa. So tunaendelea tu na mapishi yetu.
Yeah. Yeah, tuendelea. Mm.
Huyu ako sawa. Ako sawa sana.
Sasa tutachanganya sasa minced meat. Juu na spaghetti sasa.
Na spaghetti. Okay. Sasa ndio ikuwa bolognese.
Bolognese sasa. Yeah.
This is where the bolognese comes from.
Yeah.
Alright. From there sasa uchanganye. So unaeka polepole ama how do you do it?
Mm. Eh, wekangi mingi, weka pole pole tu.
Okay. And then you stir.
Yeah.
Okay.
Karibu ziive sana kwa sawa.
Nice one.
I think that's enough.
Then you stir.
Yeah.
And sijui kama unajua kwa huko Italy venye wanaita hii bolognese. Do you know how they call it?
I think bolognese, yeah?
Kitu kaa hiyo, but they still call it ragu.
Kitu kaa hiyo ya. But,
Ragu. But they do have ka kitu kingine kanaitangwa hapo.
yeah. Hapo hivyo kaa hivi.
Ragu. They call it ragu.
Okay.
Nice one. Hey, mtazamaji, mapishi hapa kwenye Overstone Park Hotel. Hey, hadi words zinakataa kutoka because of the aroma.
Sasa tunaongezea dania.
Alright. Pia unajua chakula ndio sasa uitamani kuikula, lazima like ivutie kwanza.
Yeah, ivutie, unasikia?
Ivutie tu kwa macho and the aroma itself and all that.
Yeah. Yeah.
Alright. That's how you make spaghetti bolognese. Alright. Then you stir. Nice one. Nice one. And mtazamaji, tunakukumbusha tu bado tuko Overstone Park Hotel and you can call that number. Hiyo namba ipige tu. Saa hizi ni masherehe tu. Masherehe itambe kutamba sasa. Mtazamaji, call that number. Hiyo ni ya Overstone Park Hotel. Leta watoto wako hapa wapumzike tu, wametoka shule. Unajua kwanza kuna wengine CBC anasikia akili, hey, the subjects are too much for that kid, but ni kitu mzuri, but make sure that umewaleta hapa Overstone Park Hotel. Kama hajui kuswim, kuna mtu mwenye atamfunza hadi kuswim. Kama hajui kucheza hizo games, kuna mtu mwenye atampeleka tu na mtaratara na everything is going to be okay. Na wakiendelea kucheza pia wewe uko na activity zenye unaweza fanya. And the good thing is, angalia tu hiyo kitanda, like ukikam tu hapa Overstone Park Hotel, angalia tu hiyo kitanda, place zenye tu unaweza relax tu vizuri after umechoka kuswim nini, activities zimekuwa mob, they got you. Right. So tumemalizia.
So our meal is ready. Yeah, sasa lazima sasa tu plate. It's ready to be served. Eh?
It's ready to be served.
Yeah.
All right.
Mm.
And mtazamaji akiendelea kuserve, tutapatana the other side ambapo tutapatana na the manager or the director mwenye atakuwa anatuelezea more about Overstone Park Hotel na kenye wanaandalia saizi kuona kwamba watoto wamefunga shule. So tupatane the other side.
And mtazamaji, tumemaliza kupika spaghetti bolognese, ndio?
Yeah.
So unaweza tuelezea kwa nini zinakaa different, ndio mtazamaji aelewe.
Okay. Hii bolognese ni yenye tumechanganya na minced meat, lakini hii ni ya mtu hataki kuchanganyishiwa.
Hii sasa.
Anataka tu anataka aone minced meat yake na spaghetti. That's the difference.
Okay.
Yeah.
Alright.
Yeah.
So imefika wakati wa kujua kama John hii experience yake ya 8 years kama imeweza.
Yeah.
Hii experience imeweza mtazamaji, and the good thing, huyu sasa ni chef wa Overstone Park Hotel. You should try this, si ndio?
Yeah.
Parting shot yako.
Okay, at this time najua watoto wamefunga shule. Umeona kuna chakula mzuri wanaandaliwa hapa ya watoto. At this festive season unaweza leta, kuna mambo ingine ya kucheza huko. Everything is good. Welcome. Okay.
Alright. So tunaenda mtazamaji kwa interview tujue more about Overstone Park Hotel. And mtazamaji, karibu sana na usishangae tuko wapi, tuko hapa kwa gym and leo tunataka tuzungumze na manager wa Overstone Park Hotel ili tujue zaidi more about Overstone Park Hotel. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joel Kanyi Mahina, mi ndiye manager hapa Overstone. Ningependa kuwakaribisha watazamaji wetu. Karibuni hapa Overstone. Overstone is a very big hotel. Tuko na accommodation, tuko na swimming pool, tuko na gym, tuko na ample parking, tuko na gardens, tuko na waterfalls, we have varieties. Na kama saa hii venye watoto wamefunga shule, tuko na a lot of games for kids. Kuna swimming, kuna fun, kuna pool table, kuna pool soccer, kuna variety of games. So mtu mwenye ako na watoto nyumbani, weekends, even weekdays we are open for everyone. Kila mtu anaweza kuja. Yes.
So unaweza tuambia maybe watu wajue more about Overstone Park Hotel na kenye mnaandalia watu saizi, watu wamefunga shule, kuna wenye wanamaliza exam and all that.
Kitu ile ya maana sana, Overstone Park Hotel, chakula yetu inakuwa mzuri sana and our prices are very much pocket friendly. So kama mtu anataka kuku, tuko na kuku, you want kienyeji, you want broiler, you want fish, you want tilapia, fish fillet, you want pork, na bei zetu ziko sawa kabisa. So it's ni ya kila mtu, si ati ya watu wa chini ama watu wa juu. Yetu inakuwa ya kila mtu. Na garden yetu ni spacious mzuri sana, so you can come with your kids, unaweka mahali wewe umerelax na watoto wako unawaona wenye wanacheza. Yes.
So kwa mtu mwenye anatoka mbali, maybe ako zile like watoto wamefunga shule na pengine anatoka mbali, kuna accommodation or kutaenda aje?
Watu wenye wametoka mbali tuko na mpaka na accommodations, na venye tu narudia nikisema, nashinda nikisema room zetu ni bei ziko bei mzuri sana. Tuko na nyumba mzuri sana, tuko na parking, hata parking yetu. So mtu akikuja security wise tuko sawa.
Okay.
So everybody is welcome. Karibuni sana hapa Overstone. Yes.
Na maybe I want to hold a meeting.
If you want to hold a meeting, tuko na two options. Option one, you can use our conference hall. Tuko na conference hall which is 100, iko na 100 capacity ya watu 100. If it's a small group, tuko na garden mahali, because most people prefer mahali open. Tuko na gardens, tuko na mahali enclosed, tuko na shrubs. So mtu anakuja na choose and we don't charge. The only place we charge ni hall, the conference hall. But huku garden, huku kwa shrubs mahali open, we don't charge. You just buy food and drinks. Na nimesema bei zetu pocket friendly. Yes.
So wakati huu watu wamefunga shule, maybe kuna something special mmewaandalia, like kuna offer, kuna something maybe aki swim ata play game bure or something like that.
We are cutting our prices na 15%.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
So mtazamaji, umesikia kwamba saa hizi kila kitu iko na discount ya 15%. You're going to enjoy this. So kwenye pia wanafanya wedding, saa hizi ni season ya wedding, baby shower.
Watu wenye wanataka weddings, tuko na hizo facilities, mtu anaweza kuja, mwenye anataka photo session, mtu anataka evening parties, we hold all those parties. Yes, even birthdays, Baby shower, evening parties. Yes.
Okay.
Yeah.
So tuambie, why should I choose Overstone Park Hotel?
The reason as to why you should choose Overstone, number one, our prices are very pocket friendly. Number two, Overstone venye nimesema ni ya kila mtu, our prices ziko chini. Number three, this is a very silent place, hakuna kelele mingi. If you want peace of mind, kama unataka kurelax, just come to Overstone Park Hotel. Yes.
So wewe kama manager, nini wewe inakufurahisha wakati una work hapa Overstone Park Hotel?
Ile kitu huwa inanifurahisha ni venye na interact na clients. Saa zile tuna interact na client nasikia mzuri sana. If there is any issue na handle na customer vizuri, nasikia mzuri sana when we are interacting with the clients.
Yes.
Yes. Na saa zile nimepata customer mwenye sana sana complaints, mwenye ako na ka complaint, so that unajua mtu ukipata complaint, saa hizo ndio una improve, kwa sababu unajua kuna kitu umefanya vibaya na next time juu huyu customer amekwambia unarekebisha.
Oh.
So unataka sana saa zile nimesikia kitu so that we rectify. Yes.
So angalia ile kamera utuambie mko located wapi na mtu anaweza wapata aje, maybe namba ya simu and all that.
Sisi tuko bypass, Eastern Bypass. Ukitoka kama unatoka pande ya Thika ama unatoka Nairobi, unashukia pale Eastern Bypass imeshikana na Thika Road. Una gari yenyewe utachukua, hata kama uko na gari unaulizia tu stage ya OJ, utapata we are just tumeshikana tu na OJ, because watu wengi wanajua hiyo stage kama OJ. Yes. Ukikuja hapo unapata, unaingia tu utaona maandishi imeandikwa Overstone Park Hotel. Karibuni sana. Yes.
So parting shot yako, unataka kuambia watu nini ndio tufunge show?
Ile kitu naweza ambia watu ni wakuje and they won't regret. Because what we usually prefer sana sana hapa Overstone ni kupatia customers wetu value of their money. So ukikuja Overstone, at the end of the day ile pesa utalipa utajua kweli you have got the value of that money.
Alright. Na kuna mtu pia anauliza hadi kwa gym ni 15% discount, anataka kujua.
Yes. 15% discount tumepatiana kwa all departments, either kwa gym, kwa swimming, hata tume change all our prices mpaka za accommodation everywhere.
All department.
Kila kitu tumekata na 15%.
Nice.
Yes. Yes.
And asante sana. And mtazamaji wa Mwangaza TV, as you can see, gym yao ni very spacious. Like wako na equipment zenye wewe hata pia wewe like you would love to do zile mazoezi zenye unataka kufanya, na wako na mtu wa kuwa train, maybe mko na train like mtu wa kuwa train.
Tuko na trainer, tuko naye, anakuwa hapa throughout from 6 to 6. Tuko na trainer. But as we grow, because you know we are still young in terms of gym, as we grow we are very much flexible. Kama mtu anataka usiku, we are very much flexible.
Okay. So kutakuwa na hizo hours.
Yes. Kutakuwa na hizo hours.
Okay. So for now mna work hours gani?
Yes. For gym yetu, gym na swimming tunafungua from 6 to 6. Yes.
Okay.
Na tuko na kila pande, either pande ya swimming tuko na mtu, tuko na lifeguard, na gym tuko na instructor who is there from 6 to 6. Yes.
Alright.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Karibuni sana.
Yes. And thank you mtazamaji for always the support that you give us. Make sure that umecall that number. Mkuje tu hapa Overstone Park Hotel. Umesikia kwamba kuna 15% discount ya kila department. You are going to enjoy this. And the most kile kitu ambacho utaenjoy hata zaidi ni about their food. It's very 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 sweet, delicious. Sijui niseme nini mtazamaji. Kipindi ya leo ilikuwa sponsored na Overstone Park Hotel. Wako located hapa OJ. Ukisema tu uwekwe OJ, utaiona Overstone Park Hotel. Hii ndio hotel ambayo inasema kwa sasa, and ni hotel ambayo like wako na bouncy castle, wako na hizo games zote mmeelezewa, wako na swimming pool, wako na activities za watu wakubwa na watu na watoto. And make sure that surprise tu mtoto wako this holiday, umwambia kwamba unajua nini mtoto wangu, I want to take you somewhere ambapo utaenjoy. Na kama unatoka mbali, accommodation iko, you don't have to worry. Angalia tu that kitanda. And thank you so much for always giving us support. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Ninawapenda lakini Mungu anawapenda hata zaidi. Mungu simamisha tujue kidogo.
I do to my child and my wife.
Oh, nice, nice.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji, he is taken. Kwa hiyo anatuma SMS hapo mnasema sijui.
And my family.
Afu inyuothe murorete mundu.